Na tunaanza na taarifa kwamba mitihani ya KNEC inayojumuisha ile ya KPSEA, KJSEA na KCSE ya mwaka huu huenda haitafanyika kutokana na kutokuwepo kwa bajeti ya mitihani hiyo. Kamati ya elimu bungeni imetilia shaka kutokuwepo kwa fedha za mitihani katika bajeti ya mwaka 2025-2026. Katibu wa Wizara ya Elimu Julius Bitok pamoja na wawakilishi wa Hazina ya Kitaifa wameonekana kushindwa kuelezea sababu haswa ya kutotengwa kwa fedha hizo. Mwanahabari wetu Melita Ole Tenges anaeleza mengi.
Watahiniwa wanaojiandaa kwa mitihani tofauti ya kitaifa mwaka huu huenda wanajiandaa kwa mtihani hewa, kwani hakuna fedha za mtihani katika bajeti ya mwaka wa 2025-26.
So members,
Kamati ya elimu bungeni ikiongozwa na Julius Melly ilipigwa na butwaa kwamba hakuna fedha za mitihani licha ya shilingi bilioni 6 kutengwa katika makadirio ya bajeti.
But the exams is an activity we know at the end of the year, summative exam assessment has to take place. It is this cost. Then you bring a budget here with zero. And I don't see with the CEO Examination Council. Every other time he comes round saying there are no money for invigilators, no money for the carry out exams. Right now, it is zero.
Chairman.
But the fact remains, Chair, this is something which is planned. It's not even something that you should be talking with the CS.
Thank you, thank you. I don't want us to belabor on this, and I don't want us to discuss.
Are really engaging National Treasury on this particular matter with the aim of ensuring that we provide the monies that are required so that we can be able to support our children who are doing exams.
Aidha, kamati ya elimu pia imeghadhabishwa na kupunguzwa kwa bajeti ya elimu kwa takriban shilingi bilioni 62, ikidai kwamba itaathiri pakubwa sekta ya elimu. Pesa za kufadhili mpango wa kutoa chakula kwa wanafunzi zikipunguzwa kutoka shilingi bilioni 7 hadi bilioni 3.
Does it mean that these children are going to drop out of school? Does it mean that we are going to go back to their parents to ask the parents to pay for money, their school so that school fees so that their children can continue with learning?
Even the recent directive that certificates be released from schools with no payment, it is not being implemented.
Awali, tume ya walimu TSC pia ilielezea kwamba inahitaji bilioni 5.7 zaidi kuzingatia maslahi ya walimu na kwamba hakuna pesa za kuwaajiri walimu wengine 20,000.
As we speak, that funding to convert them has not been provided. So the interns will continue for the next maybe 2 years or unless otherwise advised. So there is no provision to convert these teachers. But we are going to recruit additional 20,000 interns.
Melita Ole Tenges, Runinga ya Citizen.